Naam, habari ya wakati huu na karibu sana katika taarifa yetu ya habari. Hii ni Habari Wikendi na mimi ni Raymond Nyamwihula. Hali awali yote tuanze kwa kuangalia yale tulionayo usiku huu. Watumishi 9 wa serikali wafariki dunia baada ya gari walilokuwa wamepanda kutumbukia mtoni mkoani Morogoro.
Gari mpya mzee haiendi, unaitamani iwe ndege haiendi. Wananchi hao wako.
Watu wanne wanaotuhumiwa kuwa ni majambazi wauawa kwa hasira kali za wananchi huko mkoani Dodoma. Karibu tunapoanza matangazo haya ni kufahamishe tu kwamba unaweza kutupata kupitia Azam TV app inayopatikana katika Google Play Store na App Store. Download, tafuta chaneli ya UTV ili uweze kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali ikiwemo hiki cha Habari Weekend. Lakini pia kama ni mtumiaji mzuri wa Twitter, Instagram, Facebook na YouTube tunapatikana at Azam TV TZ. Tuanze na taarifa hii ya kule mkoani Morogoro ambapo polisi katika mkoa huo leo imethibitisha kutokea kwa vifo vya watu 9 waliokuwa watumishi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambao wamepata ajali hapo jana huko Ifakara, na hii ni baada ya dereva kupoteza uelekeo wa gari na kutumbukia katika mto Kikwamila. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mtafungwa amesema jumla ya watu 13 waliokuwemo kwenye gari hilo aina ya Land Cruiser Hardtop yenye usajili namba STK 9444 ambalo ni la mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA. Akizungumza nami kwa njia ya simu jioni ya leo, Kamanda Mtafungwa amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa dereva ambaye alishindwa kulimudu eneo hilo na kwa sasa wanamshikilia baada ya kutibiwa majeraha yake.
Gari hilo liliacha njia na kugonga kingo za daraja upande wa kushoto na kutumbukia mtoni, kusababisha vifo vya watumishi 9 wa mradi huo, ambao watu wao waliokufa 9 ni kama majina yao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Salome Lukosi, huyu ana miaka 24, ni afisa ardhi mkazi wa Kibaoni Ifakara. Wa pili ni Shebri Yusufu, miaka 30, mkumbu msaidizi mkazi wa Mafia mkoa wa Pwani. Wa tatu ni Glory Steven Mzirai, miaka 25, mtunza kumbukumbu na mkazi wa Kibaoni Ifakara. Wa nne ni Rudaya Mwakalebela, miaka 27, afisa ardhi mkazi wa Tukuyu mkoani Mbeya. Wa tano ni Silvester Mwakalebela, miaka 25, afisa ardhi mkazi wa Tukuyu mkoa wa Mbeya. Wa sita ni Maria Aidan Bunyenja, miaka 24, afisa ardhi mkazi wa Dar es Salaam. Wa saba ni Shela Sanguli, miaka 32, afisa ardhi na mkazi wa Kibaoni Ifakara. Wa nane ni Msafiri Gerard, miaka 46, dereva mkazi wa Kibaoni Ifakara. Wa tisa ni Hassan Kayuga, mfanyakazi wa idara ya ardhi na mkazi wa Ifakara. Katika hiyo ajali pia watu watatu walijeruhiwa na dereva wa gari hilo ambaye ni Baraka Zefrin Charles naye alifikishwa hospitali, lakini baadaye ametibiwa, ameonekana yuko salama, na ameshikiliwa na jeshi la polisi na mhoji.
Baada ya ajali hiyo pamoja na vifo ambavyo umetuthibitishia kutokea katika ajali hiyo, sasa kiutaratibu nini kinaendelea hivi sasa? Kwa sababu tulisikia pia kuna mpango wa waziri ambaye alikuwa anafanya kazi na watu hawa atafika huko, pengine taarifa mlionayo ni hipi kiutaratibu?
Sasa hivi kinachoendelea ni kwamba mkuu wa wilaya chini ya kamati yake ya ulinzi na usalama wa wilaya wanaendelea kuweka mipango ya namna watakavyosafirisha hiyo miili kwenda maeneo mbalimbali.
Huyo ndiye kamanda wa polisi katika mkoa wa Morogoro Wilbrod Mtafungwa akizungumza nami mapema leo. Lakini pia taarifa hiyo imethibitishwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa taarifa iliyotolewa na Waziri William Lukuvi jioni ya leo. Tuelekee huko Dodoma ambapo watu wanne wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wameuawa na wananchi wenye hasira kali katika kijiji cha Kinyasi wilayani Kondoa mkoani Dodoma, na hii ni baada ya kuvamia kituo cha mafuta katika kijiji hicho na kupora zaidi ya shilingi milioni 10. Tukio hilo limethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi Julius Muroto, na kueleza kuwa wananchi hao waliwavamia majambazi baada ya kufanya uporaji na kisha kuwashambulia, ambapo miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya wilaya ya Kondoa. Kamanda Muroto amesema hivi sasa polisi wanaendelea na msako mkali kuwakamata watuhumiwa wa ujambazi waliotoroka na tayari wanashikilia gari aina ya Noah lenye usajili namba T 607 DHS iliyotumika kufanya uhalifu huo.
Tunaendelea kufuatilia waliotoka safari ya mbali maeneo ya Moshi wapi huko, walikuwa wanne, wakapitia moja Babati, kukaa na mwenyeji mmoja maeneo yetu. Kwa jumla walikuwa ngapi? Sita. Na walikuwa na gari kule, walitoka na gari mbali kule, wakapitia mwenzao na gari Babati, wakaja mpaka hapa, wakajifanya wananunua mafuta hapa, kumbe wakanamwandamisha keshia, tupe hela. Nakaa kidogo, kaonyeshwa silaha, ndio wakachukua pesa wakaondoka. Sasa ninyi ndio mliopambana nao. Tuliwakuta walioko mochi wale wako wanne kule. Kwa tunaendelea kutafuta wengine wawili waliokimbia na mapanga na visu na bunduki na pesa. Gari mpya mzee haiendi, unaitamani iwe ndege haiendi. Wananchi hao wako, au sio? Mnapaswa kusifiwa. Mnapaswa kufanyaje? Kusifiwa. Ndio hakuna mjinga atakayekuja tena hapa. Wale wanaotaka kuvuna mahali ambao hawakupanda. Watu wengine wanalima wanataka kwenda kuvuna, ndio matunda yake haya.
Ni kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gilles Mroto akizungumza na wakazi hao ambao wamewadhibiti majambazi. Huko mkoani Kilimanjaro, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa maabara ya afya ya jamii kwenye hospitali ya taifa ya magonjwa ambukizi ya Kibong'oto na kusema kuwa amefarijika kuona lengo la Rais Dr. John Magufuli katika sekta ya afya likitekelezwa. Amesema Rais Dr. Magufuli anataka kuona Watanzania wote wanapata huduma mbalimbali za kijamii zikiwamo za afya karibu na makazi yao. Hivyo wananchi hawana budi kuendelea kumwamini na kushirikiana na serikali yao. Waziri Mkuu amesema hayo leo alipotembelea hospitali hiyo ya Kibong'oto iliyopo katika mtaa wa Mae, kata ya Ivaen, wilayani Siha, akiwa katika ziara yake ya kikazi ya mkoani Morogoro ambayo imehitimishwa hii leo. Baadhi ya wananchi wa jiji la Arusha wameilalamikia mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA kwa kushindwa kuwapatia vitambulisho vyao kwa wakati, hatua ambayo wameitaja kukwamisha baadhi ya shughuli zinazohitaji vitambulisho hivyo. Ramadhani Mvunge kutoka Arusha anaripoti zaidi.
Wananchi hao wametoa kilio chao katika mkutano ulioitishwa na uongozi wa kata ya Kaloleni, ukilenga kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali za wananchi.
Mimi huwa ninapenda kuwa Tomaso na sipendi kusema vitu ambavyo havipo. Nimetoka mimi mguu mosi mguu pili kwenda mpaka NIDA wakati mko pale. Majibu niliyokuwa nikipewa hayakuwa yakinifurahisha.
Mimi nimekuta kwanza ni watoto. Unakuta naeleza na kuja kutafuta kitambulisho changu nimeambiwa kiko huku. Majibu ni hayo hayo kama anapotoa ule mjumbe aliyekushakaa. Haijulikani wala anakuambia ngoja tuangalie. Huku umesimama kwenye foleni karibu masaa mawili, lakini bado hatupati vitambulisho.
Akijibu malalamiko hayo, Juliet Raymond, afisa usajili wa NIDA wilaya ya Arusha, anasema changamoto zilizokuwepo awali tayari zimetatuliwa.
Sababu kubwa ni kwamba maombi yamekuwa mengi na kila mtu amekuwa na ule uharaka wa vitambulisho, na ndio maana tukaita hizo alternative. Kama mtu anahitaji huduma fulani na umefeli kwa sababu ya kitambulisho, basi tunatafuta namna ya kukusaidia usikwame. Lakini pia vitambulisho vitatoka na hamna ambaye atakosa kitambulisho.
Malalamiko mengi ya wananchi ni kwa sababu ya kukosa taarifa sahihi za nini kinafanyika kwenye kata yao, nini kinafanyika kwenye maeneo yao, na ndio kitu kikubwa ambacho leo tumekifanya na tumeona angalau mwitikio wa wananchi wakipokea, ingawa imetokea changamoto bado wengine hawajaweza kuhudhuria.
Katika mkutano huo, viongozi wa serikali za mitaa wamewahimiza wananchi kuitikia mwito wa kuhudhuria vikao vinavyoitishwa ili kuondoa changamoto kwa haraka. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Turejee tena kule Dodoma ambapo serikali imeendelea kuwasisitiza wakulima wa mkoa huo kuongeza kasi ya kulima mazao ya muda mrefu likiwamo zao la korosho, ikiwa ni njia ya kubadili mtindo wao wa kilimo wa mkoa huo wa kulima mazao ya muda mfupi ya mahindi, alizeti na mtama. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba wakati akitembelea wakulima wa mahindi na korosho katika kijiji cha Mkoka wilayani Kongwa katika mkoa huo wa Dodoma, kama anavyotueleza Allen Silveli.
Waziri wa Kilimo Omar Mgumba akiwa katika ziara yake ya kikazi ya kutembelea wakulima wa mahindi wilayani Kongwa, pia amelazimika kufika katika kijiji cha Mkoka na kutembelea shamba la mfano la zao la korosho, na baada ya kujionea zao hilo lilivyostawi, akatoa msisitizo kwa wakulima kuhakikisha wanajikita zaidi katika kilimo cha zao hilo lenye faida kubwa kuliko mazao mengine.
Kwa hiyo kwa sasa ndani ya nchi yetu Mikoa zaidi ya 17 inakubali kilimo cha korosho. Katika hiyo mikoa 17 ikiwepo na mikoa ya kanda ya kati ambayo Dodoma, Singida na mikoa mingine. Na nyinyi leo ni mashahidi, tumefika hapa shambani, tumejionea mikorosho ilivyostawi, mingine zaidi ya kule hata Mtwara. Tumeona mikorosho hii na muda mfupi, miaka 3, lakini ukiangalia jinsi ulivyojijenga ni tofauti na umri wake.
Tumedhihirisha katika wilaya zetu hizi za Mpwapwa na Kongwa kwamba korosho mkoa wa Dodoma inaota. Na hivyo basi wananchi waondoe ile hofu ya kwamba korosho ni kwa ajili ya mikoa ile ya Lindi na Mtwara na Ruvuma.
Hussein Mrisho ni miongoni mwa wakulima waliojikita katika zao hilo, akaweka bayana faida anazozipata katika kilimo hicho.
Kwa kweli zao hili la korosho kwa mimi binafsi naona kwamba ni la ukombozi, tukianzia kijiji chetu cha Mkoka, wilaya na hata mkoa na kitaifa.
Mpaka sasa mkoa wa Dodoma, wilaya za Mpwapwa na Kongwa ndio zenye wakulima ambao wameanza kuhamasika na kujikita katika zao hilo la korosho ambalo linatajwa kuwanufaisha zaidi wakulima wa mikoa ya kusini ikiwemo Lindi na Mtwara. Allen Silveri, Azam News.
Hii ni Habari Weekend na mimi ni Raymond Nyamwihula. Tarejea hivi punde, tafadhali usiondoke. Asante sana kwa kuendelea kubaki nasi na karibu tena katika Habari Weekend. Kumekuwepo na mitazamo tofauti kuhusu wasanii wa filamu ambao ni watoto kukabidhiwa tuzo za mshindi bora wa uigizaji kwa upande wa kiume na wa kike katika mashindano ya kimataifa ya sinema zetu ya Nsizifu mwaka huu yaliyofanyika jana katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Washindi hao ni Flora Patience Kihombo na Rashid Msigala kutoka Iringa kupitia filamu yao ya Kesho.
Aliyeshinda ni Flora Patient Kihombo.
Nina furaha kubwa sana kusikia kama nimeshinda kwa sababu watoto ni taifa la kesho.
Nashukuru kwa wale wote ambao mmenipatia sapoti. Asanteni sana, sina la kusema, bali Mungu awabariki.
Hao ndio washindi wenyewe katika mashindano hayo ya pili yaliyoandaliwa na Azam Media Limited. Filamu bora ni ya Siyabonga ikimshirikisha mwigizaji Salim Ahmed maarufu kama Gabo ambaye pia alipata tuzo ya filamu bora ya Siyabonga.
Na atakayepokea tuzo ni Salim Ahmed. Karibu.
Asante mama Mzachema, umeacha alama kubwa sana katika mgongo wa ardhi, nami nawewakilisha vyema. Wanafalsafa wa Kimakonde wanasema lichinga la ngwelu akwala mwanangweru. Mlima wa buibui anaweza kupanda na kuudiriki ni buibui mwenyewe, kwa sababu yeye ndio aloutengeneza, anajua kanuni na desturi zake. Hakuna mjanja yoyote atakaweza kuingia, ila lazima akwame tu.
Mgeni rasmi katika mashindano hayo ya Sizifu mwaka huu 2019 alikuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana Azam kwa heshima hii ambayo wamenipa. Niseme sina maneno mengi zaidi ya shukrani nyingi. Sikutaraji ningepewa tuzo, na naamini tuzo hii na mimi inanipa chachu ya kuendelea kushirikiana na vijana kwa karibu katika kazi za sanaa. Amezungumza hapa kwamba tunafanya kazi kwenye eneo la ngoma za jadi, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya filamu amezungumza kuhusu kuanzisha kuona uwezekano wa kuanzisha tuzo maalum kwa ajili ya sinema. Hilo sasa tutazungumza na wazoefu katika eneo hili ambalo wameshafanya miaka 2 Azam, na sisi tutaangalia namna ya kushirikiana nao.
Hayo ni baadhi tu kati ya yale ambayo yamejiri katika tamasha hilo kubwa la filamu la kimataifa ZIFF 2019 ambayo ilifanyika hapo jana. Mengine zaidi pia endelea kutufuatilia katika chaneli zetu mbalimbali za Azam TV kujua kwa undani yaliyotokea katika tamasha hilo. Mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAWACHA, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe Halima Mdee, ameachiwa kwa dhamana leo, na hii ni baada ya hapo jana kuitikia wito wa kuhojiwa na jeshi la polisi jijini Dar es Salaam. Katika ukurasa wake rasmi wa Twitter jana, mbunge huyo aliandika kwamba ameitwa na kamanda wa upelelezi wa mkoa wa Kinondoni na alitikia wito huo. Jioni ya leo tumezungumza kwa njia ya simu na kamanda wa upelelezi mkoa wa kipolisi Kinondoni, Musa Tibu.
Alafu tutaendelea kupeleleza. Tumemshikilia kwa sababu ya maneno ya kichochezi, lakini pia kashfa kwa viongozi.
Kwa hiyo
Tumemhoji na tulimzuia na tumemwachia kwa dhamana ili tuendeleze upelelezi wetu juu ya tuhuma zinazomhusu, na kwamba kesho tutamtaka aje aripoti, alafu tutaendelea kupeleleza pale tunapoona kuna ushahidi, basi tutamfikisha mahakamani.
ndio
Hiyo ni sauti ya kamanda wa upelelezi mkoa wa kipolisi Kinondoni Musa Tibu tukizungumza naye jioni ya leo kuhusiana na kuachiwa kwa dhamana kwa mbunge wa jimbo la Kawe Halima Mdee. Muda huu ni wa utabiri wa hali ya hewa na studioni tayari tunaye Nuru Mbura.
Habari za wikendi mtazamaji, karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa ambapo kwa usiku huu tunatarajia maeneo ya ukanda wote wa pwani tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa usiku huu. Hali hiyo pia inatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kaskazini, tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi, huku maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi kwa usiku huu, ila mvua zinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya Bukoba, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Hali hiyo pia inatarajiwa katika baadhi ya maeneo magharibi mwa nchi pamoja na mkoa wa Kigoma pamoja na Tabora. Lakini maeneo ya Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya mvua kwa usiku huu. Hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo ya katikati mwa nchi, hususan katika maeneo ya Singida na Dodoma. Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa usiku huu. Hali ya mvua pia inatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini. Hali ya bahari ni shwari kabisa, kwani upepo unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutokea kaskazini mashariki. Na hapo kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini, maeneo machache yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na vipindi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33 katika maeneo mengi, huku maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua vinatarajiwa, huku kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa hadi kufikia nyuzi joto 34 katika mkoa wa Kilimanjaro. Ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kama nilivyosema hapo awali, katika maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya vipindi vikavu, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 34. Ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia maeneo mengi kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi, huku kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa hadi kufikia nyuzi joto 31 katika maeneo haya. Shinyanga, magharibi mwa nchi, katika maeneo ya Kigoma pamoja na Tabora kwa hapo kesho tunatarajia kuwa na ngurumo za radi zisizoambatana na mvua, huku baadhi ya maeneo ya Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo katikati mwa nchi, katika maeneo ya Singida pamoja na Dodoma kwa hapo kesho, wakazi watarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 32 katika mkoa wa Dodoma. Maeneo ya Morogoro, maeneo machache yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na vipindi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi, huku kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa hadi kushuka nyuzi joto 16. Basi tumalizie utabiri huu katika maeneo ya Lindi na Mtwara. Hii ni pwani ya kusini ambapo tunatarajia kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kupanda hadi nyuzi joto 33 katika maeneo haya ya Lindi. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura. Kwako Raymond.
Asante sana Nuru Mbura kwa utabiri huo wa hali ya hewa, na ndivyo ambavyo tunaelekea ukingoni mwa matangazo yetu haya, na hebu tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo.
Watumishi 9 wa serikali wafariki dunia baada ya gari walilokuwa wamepanda kutumbukia mtoni mkoani Morogoro.
Gari mpya mzee haiendi, unaitamani iwe ndege haiendi. Wananchi hao wako.
Watu wanne wanaotuhumiwa kuwa ni majambazi wauawa kwa hasira kali za wananchi huko Dodoma. Kwa niaba ya chumba cha habari na wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari na kukuletea matangazo haya, asante sana kwa kuwa nasi. Tukutakie kumaliza kwema kwa weekend. Mimi ni Raymond Nyamwihula, usiku mwema.